For me it's just to ask our leaders, mbona msirecognize us? This support yenye wanaitisha hii ya mambo na kuwa recognized na at least kupata support kidogo moja mbili from this journey yenye wametoka from that Elgeyo Marakwet County through from Nandi County to Bomet County, Narok County, wamekuja mpaka Nairobi. MP wa Elgeyo Marakwet North na Elgeyo Marakwet East. Manze, vitu kama hizi mnafaa kuwa mnaona. You are not on those chairs bure tu. Kuna vitu zingine inafaa tu unajiangalilia, unasema let me support these guys. Guys, najua ni ngumu kuamini, lakini video ya leo mimi pia imenishtua, imenisurprise. Kuna story nataka niwachapie hapa hivi na imenimotivate sana na pia in some way imenishtua, like kuna wase wana pushingi their dreams to the limits. Mimi nakwambia, unaona wase watatu hao wenye nakuonyesha picha yao hapa, hawa. One of them is my friend from high school, the others are ni mabeshte wake, na hawa say kitu walifanya huwezi amini. These guys from last Wednesday up to this Friday, 10 days, they have been walking for 500 kilometers from Iten town. Wamepita karibu I think around 8 counties. Hizi counties zenye naonyesha hapa zote, 8 of them wamezipita, wamekuja mpaka Nairobi CBD hapa KICC. Na the reason mbona wamefanya hivyo inaweza kushtua sana manze. These guys wanakuanga na talent ya kutembea long distances. When I say long distances, I mean long distances. Na this time round waliamua kupush their limits to the brink manze. Waliamua kutembea 500 kilometers. You can imagine 500. Yani ile distance yenye unaendanga na gari in one day from Nairobi to Iten, hao walitembea na 10 days. Venye walianza safari yao Iten, wamekuja wamekuwa na around 5 stopovers ama sijui ni 6, I don't know. But wamekuwa wakitembea all that time for 10 good days. 10 good days, my friend, from Wednesday to Friday. And when I say from Wednesday to Friday, I mean from Wednesday ya wiki jana to Wednesday ya hii wiki, alafu sasa to Friday. So those are 7 plus 3 days. Those are 10 exact days mtu ametembea from Iten to Nairobi. You can imagine. Na hiyo yote wanafanya juu ya kuhonor. You remember the victims wenye walikufa kwa the landslide yenye ilifanyika Elgeyo Marakwet County. It was, I think it's Elgeyo Marakwet East ama North if I'm not wrong. The last time I saw the numbers, 35 people perished in this tragedy na 10 others walikuwa injured manze, unaelewa? Now say like wameamua tu like kufanya hii in honor of these victims manze. You can imagine. This is a great cause na mimi nimesema tu acha nifanye hii video juu hawa sio wamekuja wamenipata pale Nairobi CBD nikiendelea na kazi zangu, na niliongea na huyu beshte yangu ananiambia bana, they were even trying to reach the MP for that area, at least hata wawape kongole, awaambie yenyewe this is a good cause mmefanya kutembea mpaka hapa, you are an example of the people we need in the society. Like these are people of goodwill and good hearts manze. If you are a member of parliament, hata governor kama angekuwa anaona safari kama hii, these guys should be recognized, these guys should be, wala, lazima wapewe kongole. Lakini sasa imekuwa watu wananyamaza, wanaonekana tu ni kama hakuna kitu inaendelea. Unanielewa? Na watu wametembea for all that while. Mi unajua nimeongea nao, walikuwa wamechoka, kumbe viatu hata zimeisha, they have had to buy new shoes. Juu sasa unajua kutembea all that time si ati ni mchezo, and you can see venye wamechoka, hata hawajaoga saa hii siku mbili, like wamekuwa tu like their journey wamekuwa wamededicate for these victims, na wamesema they just want to honor them manze. Hawataki mambo mingi. For me it's just to ask our leaders, mbona msirecognize us? This support yenye wanaitisha hii ya mambo na kuwa recognized na at least kupata support kidogo moja mbili from this journey yenye wametoka from that Elgeyo Marakwet County through from Nandi County to Bomet County, Narok County, wamekuja mpaka Nairobi. Sija mention counties zingine but there are a lot of counties na this is hii ni kitu kubwa manze. MP wa Elgeyo Marakwet North na Elgeyo Marakwet East. Manze, vitu kama hizi mnafaa kuwa mnaona. You are not on those chairs bure tu. Kuna vitu zingine inafaa tu unajiangalilia, unasema let me support these guys. They are doing this is a great cause. Najua the government ilikuja ikawasaidia the landslide victims and everything, but here we have people who have sacrificed. This is a voluntary cause. Na it's just upon you as an MP with good heart, a governor, like jaribu tu kuongea. Unajua wase hata walikuwa wamechukua mpaka namba ya PA wa the MP for Elgeyo Marakwet East ama sijui ni North, but the PA amekuwa akiwa snob, amekuwa akiwaambia governor hana pesa. Like sisi ati wamekuwa wakitaka pesa, they just want the recognition na like their talents zijulikane. This is what they do, they are talented in walking long distances, this is the longest they have gone. Why don't you just show them some love, show them some recognition? That's all they're asking for. So guys, this is a very great cause na tulipoteza hao wasee manze, na may their souls rest in eternal peace. Na pia wenye walikuwa injured tunawaombea like kila laheri, quick recovery manze, for the families that walikuwa bereaved.
Manze, like death is so cruel, lakini you just have to adjust to this life. Take precautions. Don't stay in those steep valleys of the Kerio Valley because they are very dangerous na they are potential sites for disaster. So guys, that's just the video. Na manze, I hope you know what I'm talking about. This is a great cause and these guys, huu best yangu mwenye hata alinipigia simu ameniambia sasa wamefika Nairobi. They are just doing a great thing. We need so many people like these ones in the society wenye wana volunteer to do things like this na doing what they love most. Eh? You can imagine 10 days kwa barabara. Mi hata saa zingine nikajiambia ile siku hata nakosa fare ya kutoka maybe Nairobi mpaka Eldoret, kumbe hata naweza tembea bana, itakuwa around 9 days only. Natembea nikiomba maji na chakula kwa barabara. That's kama maisha imeenda mbaya, like God forbid it, lakini mi nakwambia tu it's possible. If other men wameamua kutembea na wakafika Nairobi, like mbona mi nisitembee nifike pia long distance? Hey, mi huyu jamaa ananiambia hata ali lose like 5 kgs out of that journey alone. Alikuwa 68 na sahii ako 60, I think 63 kgs. So you can imagine the journey was hectic, ilikuwa so exhausting, lakini sasa they were so determined. These are young guys, these are young people wenye wako so determined na ni support tu hawana manzee, una get? Ni support tu hawana.
Na kama unataka kujua kwamba mambo ambayo tunazungumza ni ya ukweli, unaweza tufuata kwenye mitandao ya kijamii ya MC Chemitei kwa Facebook na vile vile pia Philemon Cheruiyot. Utatufuata tangu tulipoanza kule Iten mpaka hapa CBD Nairobi. Follow MC Chemitei pamoja na Philemon Cheruiyot.
Philemon Cheruiyot.
So mnasema mlianza safari wapi exactly?
Tulianza safari Iten, kule Iten town, tukamaliza hapa KICC Nairobi.
KICC Nairobi.
Yes.
500 kilometers.
500 kilometers.
Nice.